Lakini pia tukapata nafasi ya kupiga story mbili tatu na Queen Darleen. We know Queen Darleen ni miongoni mwa watu wa karibu na Mbosso, lakini kama umekuwa ukimfuatilia then utafahamu pia ni mtu wa karibu sana na Rukia ambaye ni mzazi mwenzake na Mbosso. Na I wanna know as a sister, kama dada, umeplay part gani kwa Mbosso pamoja na Rukia, especially kwa Rukia ambaye ni mwanamke mwenzako, lakini pia wewe ni mzazi tayari, kwa hiyo I'm sure una experience ya kutosha juu ya hili. Kuna msaada gani ambao umeweza kumpatia?
Toka mimba niko naye mpaka anakuja anajifungua hospitali tulikuwepo wote, na mpaka inafanyika hii shughuli tupo wote. Kwa hiyo tunajaribu kumuelekeza kwa sababu tayari mimi ni mzazi, hichi usifanye hiki, hiki unatakiwa kufanya hiki, unatakiwa kufanya hiki. Hapendi kula. Kwa hiyo kama upendi kula mtoto pia hawezi kupata kunyonya kushiba. Kwa hiyo muda mwingi namsisitizia awe anakula na vitu kama hivyo.
Okay, na vile sasa hivi sasa wawili hawa wametuletea a newborn baby. Una maneno gani kwao? Maneno yoyote kwa Mbosso pamoja na Rukia? As I said before, wewe ni dada, una experience kubwa na hii kitu kwa sababu tayari wewe ni mzazi pia. Una maneno gani kwao wawili?
Kwanza kabisa napenda kumpongeza kwa sababu ana kizazi cha kutosha. Cha kwanza kaka, una kizazi. Naomba kukwambia basi hawa wanatosha kwanza. Tuwakuze. Inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi pamoja na Rukia katika makuzi mazima ya mtoto wake, amini mtoto wao. Na sio kuzaazaa basi muoe, muoane. Kama tunaweza kufanya shughuli kama hii kubwa ya mtoto, inashindikanaje ndoa? Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri, wamkuze mtoto wao vizuri na Mungu afanyie wepesi waje wafunge ndoa.
Lakini pia sio mbaya Queen Darleen ukatueleza na wewe 40 ya mtoto wako lini? Yule ambaye tunamtegemea yule. Lini?
Mungu akipenda bwana. Si unajua kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi mtoto, hakuna mtu ambaye hataki mtoto, na kama unafanya ule mchezo mtoto tu utapata. Kwa hiyo inshallah Mungu akijalia nitajua, nitaona, nitakuja pia kama hivi nilivyokuja hapa.
Refresh.